Unapoitazama huwezi kujua kuwa jumba hili limekuwepo hapa kwa miaka 90, kwani kila upande unaashiria nyumba ya kifahari. Usilojua ni kwamba jumba hili la makumbusho la Ruring'u, almaarufu mahakama ya Kiama kama ilivyotambuliwa na wengi, ilikuwa mahakama ya jamii ya Wakikuyu miaka ya hapo mbeleni. Mahakama hiyo ilijengwa na serikali ya Uingereza na ilitumiwa katika kusuluhisha matatizo ya wenyeji.
Na nĩ mũndũ aretwo igoti-inĩ rĩ.
Wazee 14 kutoka vijiji tofauti walichaguliwa kuhudumu katika mahakama hiyo, wale wanaokumbukwa zaidi wakiwa Mzee Mathias Kiragu kutoka Othaya aliyesimamia kitengo cha walioamua kesi kuhusiana na kupachikwa mimba na vilevile wale waliokataa kulipa deni. Mwingine akiwa Mzee Johana Kunyiha kutoka Ruring'u aliyesimamia kitengo cha kesi za kutatua wizi na mauaji, wote wakisaidiwa na walinzi waliojulikana kama Njama.
Kama mzee kama baba yangu alikuwa anafanya kazi hapo miaka hiyo ya 1942 mpaka 48. Alikuwa ni kama askari wa kutumwa kwenda kulete wale au kwenda kushika wale pengine walikuwa wameoffend serikali.
David Kariuki ni mmoja walioshtakiwa katika mahakama hiyo baada ya kuwapachika wasichana watano katika kijiji chao mimba na kusema aliponyoka hukumu baada ya kujitetea.
Mimi nikaenda nikaulizwa, sasa wewe unajua wale? Nikamwambia yeye ninawajua. Ni kina nani? Ni marafiki zangu. Na tulikuwa tumeagana nitawaoa. Oh, ulikuwa umesema utaoa, na mbona sasa wameletwa hapa?
Kulingana na Kariuki, mashahidi walipaswa kuapa kama wameshika mifupa ya kichwa cha mbuzi, kwani nyakati hizo hakukuwepo na Biblia, huku wengi wakikubali mashtaka kwani walihofia kiapo.
Court was during the state of emergency.
Wengi waliopatikana na makosa walitoa mifugo kama fidia iliyopewa wazee hao. Hata hivyo, mahakama hiyo ilibatilishwa mwaka 1961 na kufanywa mahakama ya kawaida baada ya kutokea kwa visa vingi vya uhalifu.
The customary system, which used to deal with the crime, was very inhuman as the way they saw it themselves.
Mahakama hiyo iliteuliwa kuwa jumba la makumbusho mwaka 2007, huku picha za matukio hapo mbeleni na hata sasa zikipachikwa kwenye ukuta na kutumiwa kufunza wale wanaotembelea eneo hili. Mapema mwaka huu, Jaji Mkuu Willy Mutunga aliwapa mawaidha wa Kenya kutafuta mbinu mbadala katika kusuluhisha kesi zao, kwani sio kesi zote zinazohitajika kupelekwa mahakamani, hali inayoashiria kuwa mahakama ya kiama inaweza kuwa suluhu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.